Naam, karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya taarifa zetu kuu hapa ndani ya Sema na Citizen.
Tuelekee Nakuru ambapo maafisa wa usalama wanafanya mkutano mjini humo kufuatia visa vya ongezeko la uhalifu katika mji wa Nakuru.
Na hii ni baada ya mauaji kushuhudiwa katika eneo la Bondeni na Flamingo. Evans Asiba anaarifu zaidi.
Rashid Abdalla pamoja na Mashirima Kapombe, mlivyosema, mkutano unaendelea sasa hivi. Tunavyozungumza ni kwamba mkutano huu umeandaliwa na kamishna wa jimbo Erastus Mbui pamoja na wale wote wa vitengo tofauti tofauti wanaosimamia masuala ya usalama katika jimbo hili la Nakuru, wakiwaleta tu pamoja na wakazi wa maeneo haya ya Bondeni, Flamingo, ambapo kuna kikundi kimoja kinachojulikana kwa jina Confirm, ambapo imekuwa kero kwa wakazi wa eneo hili. Na moja kwa moja najiunga tu na kamishna wa jimbo aweze tu kusema nasi pengine zaidi kuhusiana na mkutano huu wa leo wa usalama. Ukianza tu kwa kujitaja, pengine tuambie, njoo tuseme hapa tafadhali, hali vipi ya usalama katika eneo hili? Tunajua kwamba kuna kikundi kinachojulikana Confirm kimekuwa kero sana kwa wakazi wa eneo hili.
Kwa majina naitwa Erastus Mbui, County Commissioner Nakuru, na kile kimetuleta hapa kwa siku ya leo ni mashauriano na wananchi katika mkutano ambao ni mkutano wa nje, ambapo tunataka maoni yao na kuweza kuhamasisha kuhusu genge ambalo linashughulikia area hii ambalo ni la kihalifu na linatumia mitandao ili kuweza kukon watu pesa zao. Kwa hilo jina linaitwa Confirm, na limekuwa kero kwa muda na limehusika pia katika mauhalifu mengine kama yapasa wiki tatu hivi zilizopita, walikuwa wamehusika katika exchange ya vurugu kati ya sehemu hii ya Kivumbini na ile ya Ronda, na ndiposa leo tumeona tufanye mkutano hapa. Ule wa kwanza tulifanya pande ya Ronda na tukaongea na wale wa huko. Leo tukaamua kuja hapa ndio tuweze kuzungumza, na operation imekuwa ikiendelea pia, ndio tumetaka kufanya mambo wazi, ndio wananchi waelewe ni kitu kipi ambacho tunakifanya kwa wakati huu.
Hebu tuambie pengine ni mikakati gani mmeweka kuhakikisha kwamba mmeweza kupambana na hali hii, kwa sababu si jambo geni katika eneo hili la hii kikundi cha Confirm pamoja na ile utengenezaji wa pombe haramu pia tusema kwamba ndio inayochangia pakubwa.
Umesikia hiyo maneno? Confirm na wao, naitwa Mr. Wangari. Confirm na wao huko nini mbali sasa. Mbali.
Ni mpango gani mmeweka?
Shika tunapeleka Kiambu. Ingine mpaka Garissa.
Niseme lile ambalo tumelifanya kwa sasa si kwamba tunaanza saa hii.
Tuko na hiyo uwezo. Ya mwisho nilikuwa nataka kusema ya kwamba hii majina mnasikia pale pale county sijui nini, ile ilitoka katika wakati ya katiba.
Kama hilo genge la Confirm tumeweza kushika na kupeleka zaidi ya watu ama wahusika wake zaidi ya 150, na pia kama jana tumemwaga zaidi ya lita 4,000 za pombe za aina tofauti tofauti hizi za kienyeji, na kwa kweli ni pombe haramu, na tumeweza kushika watu kadhaa jana peke yake.
Kama uweze taja hiyo, sema OCPD, yeah? DO, DC. Hujafanya makosa mpaka hiyo utazoea. Because hii ni vitu mpya inachanganya watu. Eh? Uliza mtu sub county police commander anashindwa hii nini kweli? OCPD yote mnajua zaidi.
Lakini hii ni kazi ambayo imekuwa ikiendelea, na ndio tumeona tuhamasishe wananchi pia nao wajiunge na sisi.
Sababu hata naye nini itakuwa gumu kwa wengine tumie majina ya zamani.
Ndio unaona tunapeana mpaka namba za simu zetu binafsi, ndio wananchi waweze kupeana habari yote ambayo inahusika na hili genge, pamoja na wale wengine wote wanafanya uhalifu kwetu direct, kwa sababu wanasema saa zingine wakitoa habari kwa wengine hatua ichukuliwi kwa haraka.
Otherwise, thank you very much. Nimesikia maneno hapo. Kuna msemo anasema sasa mjue kiatu kimevaliwa mguu mwingine. Kujeni wale tena tupunguze kidogo kungojea mkubwa amalize.
Tunataka pia tujue wakishapeana habari na wanaona hatua ichukuliwi, wanaweza pia kutueleza ndio tujue lile ambalo tutafanya.
Mambo ya tangazo moja kwa moja sasa live kwa Citizen. Kipindi leo
La mwisho kwako, hebu tuambie ni mambo yepi ibuka ambayo yameweza kutokeza katika mkutano huu?
Ndio hiyo nilikuwa nakwambia. Ulikuwa unasema Hata nilikuwa nakwambia hivi.
Ni mambo yepi mnafikia wakazi wenyeji wameweza kulalamikia, hasa wale wanaoathirika pakubwa akina mama?
Yes. Ukiona askari usitoroke. Enda umsalimie. Unajua hata siogopi polisi.
Sana sana wananchi wanalalamikia tu hilo genge la Confirm na maovu yale wanafanya, mojawapo ikiwa kugushi pesa ama kuwa con pesa kupitia kwa simu.
Naogopa hiyo nguo yenye umevaa. Nguo. Usiogope nguo. Wacha nikwambie juzi mimi niliona askari mbele. Nikasema wale ni askari. Yes. Na hii ni caravan. Yes. Mimi nikaingia ndani ya caravan. Na ungekuta nyoka huko. Achana na mambo na nyoka.
Na pia kuna wale wamezungumzia kwamba saa zingine wana hofu ya kuingia huko area za Kivumbini kwa sababu ya tisho la kubakwa, tisho la kuporwa.
Kuingia hapo ndani nikakuta wale watu wenye wanapiga watu simu. Wakaniita kijana, simama, kaa hapa, kaa hapa, wale askari wapite. Askari kupita. Mimi kutoka kwa caravan. Nilikuwa nimenyang'anywa simu, rongi na viatu.
Hayo yako na yanafanyika mchana ama usiku.
Nilifika na vesti nyumbani. Kwa hivyo tafadhali ukikutana na afadhali ukimbilia askari kuliko kujificha.
Kwa hivyo hili ndio tunataka kulishughulikia saa hizi, tuhakikishe kwamba tumemalizana nalo kikamilifu.
Kwa sababu tumeambiwa ni ndugu zetu. Ni ndugu zetu. Unasikia ati ni raia kwa uniform. Raia kwa uniform. Si ni raia bila uniform.
Asante.
Sasa tena umeambiwa hii gari ni yetu.
Ulivyosikia, huyo ni Erastus Mbui ambaye ndiye kamishna wa jimbo hili la Nakuru, akiweza tu kutupa useme kwamba akitupa kiundani sababu za mkutano huu wa amani ambao unaendelea sasa hivi.
Hii gari ni yetu. Na hii gari, can you tell a statement? Hii gari ya polisi ukiona hii gari ni yetu. Hii gari ya polisi ni yetu. Hata kama unateremka kutoka town umefika pale Saint unataka bodaboda unaweza simamisha ikubebe ikufikishe kwa kituo, lakini make sure hutaingia kwa kituo.
Na pia tuseme tu kwamba wale vitengo vyote vya usalama wako hapa pamoja na wakazi wa eneo hili kuweza tu kuhakikisha kwamba wameweza kuzungumzia swala hili na kuweza kulimaliza kwa wakati mmoja.
Na una hakika itakupa hii.
Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Mashirima na Rashid Abdalla.
Unajua mimi naogopanga naona.